Pishi letu hili la meatball pasta, kama nilivyowaambia, tutaanza kwa kuvaa gloves zetu kwa sababu tunaenda kuchezea nyama. Tunaenda kuweka viungo kwenye nyama. Tutatengeneza kwanza meatball kwanza, alafu baada ya kutengeneza meatball tutakwenda sasa kupika tambi zetu. Lakini unaweza ukapika tukachemsha kabisa tambi huku tunatengeneza meatball huku tambi zinaanza kuiva, alafu tukazipoza. Kwa hapa nitafungua sufuria yangu na baada ya hapa nitaweka tambi zangu. Hapa mbele yetu unaona viungo vingi vingi, lakini visikutishe sana, ni viungo ambavyo tayari kama wewe ni mwangaliaji sana wa hichi kipindi utavijua. Hapa tuna garlic, pale tuna all purpose seasoning ama sema curry powder kwa jina jingine, lakini curry powder asili ni hii hapa, ile ni all purpose seasoning, inakuwa na ladha fulani hivi nzuri, tafuteni kwa madukani. Hapa tuna paprika, tuna pilipili kidogo, alafu hapa tuna pilipili manga, chumvi, parsley, oyster sauce, siagi, mustard. Pamoja viungo vingi vinaingia kwenye nyama na pia kwenye tambi kufanya pishi letu liwe tamu sana. Tutaanza kwa kuweka tambi. Sio lazima utumie hizi tambi, ila wazungu tu wameamua kutukaushia tambi kutuwekea hivi kimviringo, lakini unaweza ukatumia tambi za kawaida na pishi lako likawa pia tamu. Tutaweka kwanza tambi zetu jikoni, na baada ya kuziweka jikoni tutaenda kuweka maji, na kama kawaida ilivyo tambi tunavyopikaga, tunaanza kwa kuchemsha tambi, tunaweka chumvi, zikishachemka tunaenda kupooza na maji ya baridi. Dhumuni ni kufanya tambi zisigandane na tambi ziwe nzuri. Kwa hapa nitaweka maji vizuri kabisa, alafu tutaacha zichemke. Tunaweza tukaweka chumvi, lakini mimi sitaweka kwa sababu sosi yangu huku itakuwa ina chumvi nyingi sana na ni nzuri. Kwa hatua inayofuata tutakwenda kupunguza vitu kwanza mezani, alafu baada ya hapa tutaanza sasa na nyama, preparation za nyama. Vuta nyama hapa katikati, anza kwa kuweka girigirani. Tutaweka girigirani kiasi, inafanya nyama zetu zinakuwa tamu. Na baada ya kuweka girigirani, tutakwenda kuweka viungo vyetu sasa vya kwenye hii nyama. Nitaweka mustard, kama nilivyowaambia mustard huwa ina ladha nzuri sana ukiwa unaenda kufanya nao marination. Baada ya mustard tutakwenda kuweka oyster sauce. Nimeweka utaweka kulingana na utakavyotaka, kidogo tu. Mimi huwa sipendi kuwa pressurize, weka kijiko kidogo, weka kikubwa, lakini kama utaweka kama mimi sawa. Pia nitaweka vijiko viwili vidogo vya kitunguu saumu pamoja na ile all purpose seasoning. Mimi nitaweka vijiko viwili vilivyojaa. Baada ya hapa nitakwenda kuweka paprika. Nyama yetu itakuwa na ladha fulani hivi nzuri, pamoja na chili flakes. Kwenye hili pishi bwana, inatakiwa mtu akitafuna nyama asikie ile ladha ya nyama kwenye tambi. Na nyama ni viungo, asikufiche mtu. Fanya vyote lakini usiache kuweka viungo kwenye nyama yako ili iwe tamu. Hapa nimeweka pilipili manga pamoja na parsley. Sijaweka curry powder kwa sababu nitakwenda kuitumia katika pishi letu kubwa ambao like, vyote tutakwenda kuviweka, lakini curry powder kwa sasa hivi sitaweka kwa sababu nitakwenda kutumia kwenye sosi yetu. Pia bila kusahau sijaweka chumvi kwa sababu tayari all purpose seasoning ina chumvi ndani yake. Hapa nitaweka na ndimu kiasi kwa kuongeza uchachu, na baada ya hapa nitakwenda kuchanganya nyama yetu ya kusaga vizuri kabisa. Na nikishamaliza kuchanganya nyama yetu kusaga, nitakwenda kufunga shape ya mpira. Sasa hapa huaga watu wengine wanaweka na yai, wanaweka na mkate, lakini usipoweka yai, usipoweka mkate, hakuna kitakachoharibika, ili mradi tu nyama yako iwe moist, kwa maana isiwe ngumu na pia isiwe ina maji maji mengi sana. Kwa wakati unaweka ndimu, huwe unaangalia pia idadi ya ndimu. Ukiweka nyingi sana nyama yako italegea sana, haitakuwa nzuri. Kwa unaweka ndimu kiasi. La pia ukishaweka ndimu kiasi, utaichanganya nyama yako vizuri. Hakikisha tu kwamba viungo vinaingia kila sehemu, na hakikisha pia nyama yako kama ukifanya hivi iweze kushikika vizuri, inatengeneza foam nzuri, utaenda kupika vizuri kwa moto mdogo wa kiasi na itakuwa iko sawa. Lakini ukiweka, unaweza ukaweka zile wanasema breadcrumbs. Unaweza ukaweka breadcrumbs, lakini jua kwamba nyama yako itakuja kuwa ngumu kiasi. Kwa ili utake iwe moist zaidi, usiachane na mambo ya breadcrumbs wakati tunatengeneza meatballs za aina hii. Lakini kama utafanya meatballs za peke yake za separate, unaweza ukaweka breadcrumbs, unaweza ukaweka yai, utakachokipenda. Kwa hapa mimi ikiwa tayari, Nitakwenda kufunga hizi meatballs kwenye sahani, na baada ya hapa nitaacha iingie viungo kama kwa dakika 10 15, alafu tutakwenda kuanza kuzipika. Nitaanza kufunga kiasi, zisiwe kubwa sana wala zisiwe ndogo sana. Zikifika kwenye mafuta zenyewe zitaenda kujishika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wa kupasuka, hazitapasuka, zitakaa tu vizuri. Kwa tukishafunga kama hivi, tutaacha, tutafunika na foil ili ile viungo iingie kwenye nyama taratibu kabisa. Lakini unaweza kama hujiamini pia unaweza ukaweka yai. Mapishi ni kujiamini kidogo. Tukijiamini kidogo tu tunatoa pishi letu tamu. Unaweza usiweke yai utakavyopendelea mwenyewe. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, hapa tayari nimeshafunga nyama zangu kwa mfumo wa meatball na tutakwenda kukaanga hapa. Tutaanza kwanza kuzikaanga, alafu zikishakaangika tutaziweka pembeni, tutaanza kupika pishi letu hili la pasta na pishi linakuwa tayari limeshakamilika. Ni pishi ambalo halichukui muda mrefu sana. Hapa nimeweka mafuta yangu ya kupika jikoni na moto yapate moto vizuri, na baada ya hapa tutakwenda kukaanga kama nilivyowaambia. Lakini hili pishi letu leo la meatball pasta halichukui muda mrefu sana. Unaweza ukakaa zako hapo jikoni kwa dakika 20 25 na pishi lako likawa tayari limeshakamilika. Wakati tunasubiria maji yaendelee, mafuta yaendelee kuchemka vizuri, huku tutaona pia tambi zetu zinaanza kuiva, si ndio? Kama mnavyoziona hapa. Kwa tutakwenda Waitaliano wenyewe wanakuambia hatuvunji pasta. Sasa sijui na mimi nilikuwa kidogo na Utaliano kwa sababu sipendi kuvunja tambi. Kwa kama hapa tambi zangu naziacha kidogo pia ziweze kulainika vizuri kwa pamoja, na kisha baada ya hapa tutakwenda kuzichuja vizuri kwenye maji ya baridi, na alafu tambi zetu zinakuwa tayari zimeshakamilika. Tunamalizia pishi letu. Kwa hapa jikoni tumeweka mafuta. Sasa tutakwenda kuweka hizi meatball kama hivi. Usiogope swala la kuvunjika, zitakaa vizuri, zitaiva zote kwa pamoja. Hakuna nyama ambayo itapasuka wala kuvunjika. Kwa hiyo pia unaweza ukapika meatball zako vizuri bila kufanya ziwe kama wenyewe wapishi wanaziita, bila kufanya ziwe kama kababu. Kababu ina asili ya kuwa ngumu kwa sababu tunaweka mayai, tunaweka mkate. Kwa unakuta baada ya muda kidogo kababu yako inakuwa ni ngumu. Kwa hapa tutazigeuza kwa kuzirusha kidogo, na baada ya hapa zikishakaa vizuri tutazitoa. Na nyama nyama ya ng'ombe wakati unaipika ina asili ya kuwa ngumu. Kwa hiyo itakuwa ngumu taratibu, na ikishakuwa ngumu vizuri kabisa tutakwenda kuitoa na tutaweka pembeni. Tuendelee na utaratibu wa pishi unaofuata. Kama ilivyo ada yetu, sili mwenyewe nitakuwa na mgeni, na mgeni wetu wa leo najua watu wote mtakuwa mna hamu ya kumjua. Leo anakuja nani hapa? Ataongea nini? Atasemaje kuhusu chakula cha leo? Maana tunakuwa kuna vionja vingi, tunakuwa pia tuna furaha nyingi tukiwa tuko pale na mgeni. Tunakuwa pia tumechanga, yani tunapata story nyingi sana za watu ambao wanatutembelea. Kwa hiyo kaa hapo hapo usiondoke mpaka mwisho wa kipindi hiki, utakuja kumfahamu mgeni wetu ni nani siku ya leo na ametuandalia nini huko aliko, ili tukae naye pale tule. Wakati tunaendelea kusubiri nyama zetu ziive, tambi zetu tayari zimeshaiva vizuri. Kwa hiyo tutakwenda kuzichuja na maji ya baridi kwa sababu ya tambi zetu kuto kugandana. Tutazitoa vizuri na tutaenda kuzisuuza na maji ya baridi. Tukishaziweka vizuri na maji ya baridi zinakuwa kama hivi. Kwa muda wa kupika ukifika, unatoa zako unaweka jikoni, tambi zako zinakuwa tayari zimechambuka vizuri kabisa. Ila kwa sasa hivi tutaziacha hapo kwenye maji ya baridi ziendelee kukaa tu Na hazina shida yoyote wakati ukiweka hapo. Kwa tutakwenda kuendelea na hatua inayofuata ambayo ni ile nyama yetu ambayo tuliiweka jikoni. Kwa tutakuwa tunaipiga jicho kidogo, tukiiacha endelee kukaukia vizuri, yale maji maji yapungue, na baada ya hapo tutaendelea na tutamalizia hatua yetu ya mwisho ambayo ni kupika hizi tambi zetu. Lakini muda huu tuende tutengeneze ama tuandae ile juice ambayo nimewaambia siku hii leo tutaiandaa. Ni juice moja tamu sana. Tutatumia nini? Tutakwenda kuona hapa mezani. Tutakwenda kutoa nyama yetu imeshakaukia vizuri kabisa. Tutaweka kwenye sahani, na baada ya kutoa nyama yetu tutaendelea na hatua inayofuata ya kumalizia kupika pishi letu hili la tambi. Kwa utaacha nyama yako ikaukie vizuri, lakini kama hutataka ikaukie unaweza ukaitoa mwanzoni kabisa pale. Hapa tutakwenda kuweka siagi, tutaweka siagi yetu kama hivi. Na baada ya hapa kuweka siagi, tutakwenda kuweka vitunguu. Tutavipika vizuri kabisa mpaka pale vitakapoanza kulegea. Vitakapokuwa vilaini, tutakwenda kuweka vitunguu swaumu na pishi letu litaendelea. Tutamalizia tambi. Mwisho wa siku pishi letu linakuwa tayari limeshakamilika.